Usiku wa jana tarehe 28 mwezi huu wa 10 ulikuwa ni usiku mzito sana kwa wale wapenda soka, lakini wapenda mpira zaidi, namaanisha usiku wa Ballon d'Or. Kila mmoja alikuwa anasubiria ni nani na nani ambaye anaweza akachukua. Kwenye kinyang'anyiro hicho kulikuwa kwanza kuna wachezaji watatu ambao wanang'ang'ania tuzo hiyo, ambao alikuwa ni Rodri kutoka pale Manchester City, Vinicius Jr kutoka Real Madrid pamoja na Kylian Mbappe. Lakini kubwa kuliko iliyokuja kutokea ni mara baada ya Vinicius kuweza kujitoa kuto kuweza kushiriki katika tuzo hizo na kuweza kusababisha tuzo hiyo kuweza kuchukuliwa na Rodrigo kutokea kule Manchester City. Kumekuwa kuna comments nyingi pia, lakini pia wachezaji wengi zaidi ambao wapo kwenye timu yake wamekuwa wako upande wake zaidi. Baada ya nyota wa Manchester City Rodrigo bana kuweza kutangazwa kuwa ni mshindi wa tuzo ya Ballon d'Or, baadhi ya nyota wengi sana wa klabu ya Madrid wameweza kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kuonyesha hisia zao zaidi za wazi kabisa, za kuonyesha kwamba wao mshindi wao ni Vinicius Jr, au sio? Nyota huo bana Camavinga pia aliweza kutia comments kwenye ukurasa wa Instagram, football politics, masuala kama hivyo, akawa ameandika mle Vinicius Jr, lakini pia kuna Toni Kroos pia akaandika pale the best, kwamba the best wake yeye ni Vinicius. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakimlalamikia au wakiziona kama hizi tuzo zimekuwa kama za mchongo fulani hivi, kwa nini achukue Rodrigo wakati ambaye alikuwa anastahili kuchukua tuzo hizi bana ni Vini Jr. Lakini pia mchezaji mwingine ni Karim Benzema, mmoja kati ya wachezaji ambao walishafanya poa zaidi katika kikosi cha Real Madrid, wameonekana kuto kuzielewa kabisa hii tuzo hizo. Lakini tukienda kwenye tuzo zingine, Kylian Mbappe pamoja na Kane kutoka pale Bayern Munich, wao wamekuwa wameshinda tuzo nyingine ambayo ameweza kuishinda Mbappe pamoja na Kane kutokea pale Bayern Munich ni tuzo ya ushambuliaji bora wa mwaka 2024, ameweza kuchukua tuzo hiyo. Lakini pia Lamine Yamal kutokea kule Barcelona ameweza kuchukua tuzo ya Kopa Trophy, moja kati ya wachezaji wadogo zaidi katika ligi yao. Lakini pia Martinez, moja kati ya golikipa anayefanya poa kabisa kwenye timu ya taifa ya Argentina, lakini pia kwa sasa hivi ni golikipa wa klabu ya Aston Villa, ameweza kuchukua golikipa bora wa mwaka. Lakini pia kwa masuala ya upande wa makocha, bana hey, Carlo Ancelotti kutokea pale katika klabu ya Real Madrid ameweza kuchukua kocha bora wa mwaka, na mshindi wa Ballon d'Or ni Rodrigo kutokea pale katika kikosi cha Manchester City. Katika tuzo hizi wewe unahisi ni nini, kwamba ni kweli ni tuzo bado za mchongo au kwamba kuna baadhi ya watu walitakiwa wawepo kwenye nominees lakini hawakuwepo, hawaweza kushiriki, lakini pia kuweza kushindwa na vitu kama hivyo, itakuwa poa kabisa. Lakini pia kikubwa tu ni kuendelea kusubscribe channel yetu, kwa sababu taarifa zote utakuwa unazipata kwa muda na wakati kama unaostahili, au sio bana? Ziladi kabisa, that's my name.